TV Updates. Naam, mtazamaji, ni mwendelezo wa kutaka kujua nini tawi la Kigoma katika kampuni ya huduma za meli hufanya kwa sasa. Sasa hii leo ni naye kaimu meneja wa tawi la Kigoma atatujibia maswali yetu tulionayo na hasa kujua nini tawi la Kigoma hufanya kwa sasa.
Ninaitwa ni Joel Gagala, ni kaimu meneja ya tawi kampuni ya huduma za meli Kigoma. Kwa sasa tukiangalia hali ya tawi namna ilivyo, tunaweza kusema kwa sasa tawi limekuwa ni tawi lenye mafanikio, na tunaposema kwamba tawi lenye mafanikio, pamoja na kwamba kuna meli ambazo zimesimama, lakini kuna meli moja ya mafuta hiyo inafanya kazi. Sasa kwa meli hiyo tu yenyewe kufanya kazi katika tawi hili, kuna mafanikio fulani ambayo yameendelea kuonekana, na hasa tukizingatia hali ya biashara ilivyokuwa kwa kipindi cha nyuma na kwa kipindi cha sasa hivi.
Nini husimamiwa na tawi hili?
Tawi la Kigoma linasimamia meli tatu pamoja na boti moja la Sea Warrior. Labda kwa kuzitaja meli hizo, tunayo MV Liemba, tuna MV Mwongozo pamoja na meli ya MT Sangara. Sasa boti lenyewe hilo linaitwa Sea Warrior. Sasa ukichukua vyombo kama vyombo ambavyo vinaendeshwa na tawi hili la Kigoma ni vyombo vitatu hivyo kama jinsi ambavyo nimekwisha kuvitaja. Lakini pia ipo asset ambalo ili tunaweza kusema ni baji ilipo katika tawi la Kigoma. Hilo baji ni kwa kipindi cha nyuma lilikuwa likitumika kuwekewa mizigo alafu linavutwa na meli. Kwa hivyo hizo ndizo asset zilizopo katika tawi la Kigoma.
Nini athari kusimama kwa meli hizi katika tawi na pengine kampuni kwa ujumla?
Kusimama kwa meli hizi zimeliathiri tawi kwa maana ya kwamba kwa sababu kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tukipata revenue ya kutosha, tukipata mapato ya kutosha katika tawi la Kigoma, na hasa nikiziangalia MV Liemba na MV Mwongozo.
Upi mpango mkakati?
Mipango ya tawi ipo ambayo haitofautiani na mpango mkakati wa kampuni nzima. Sasa tukizungumzia swala la ukarabati wa meli, kwa mfano MV Liemba na MV Mwongozo, hizo program zipo na zinajulikana. Lakini pia naweza kuisemea kwa meli yetu ya mizigo ya MT Sangara. Hiyo meli ndiyo meli pekee ambayo inafanya kazi kwa kipindi hiki. Inafanya kazi kwa kujikongoja, lakini pamoja na kujikongoja kampuni inapata kitu fulani.
Nini maoni yake ama mtazamo kwa ujumla kuhusu kampuni kwa sasa?
Kwa kweli kwa uongozi wa Mr. Eric, kwa kweli nina matumaini makubwa sana, kwa sababu toka wakati anaingia, alipopewa jukumu la kuiongoza hii kampuni, kiuhalisia kila mtu alikuwa katika hali ya kukata tamaa. Kwa Kiingereza tunasema ni desperate. Yaani ni kama tulikuwa tumepigwa ganzi kwa matatizo yaliyokuwepo na tukasema ili sasa tunakoelekea ni kufa na wala hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuinua tena hii kampuni. Lakini ninashukuru kwamba alikuja na mpango mkakati wa muda mfupi, na huo mpango ndio umetusaidia tumeweza kusimama mpaka hapa ilipo, na alipokuwa akiendelea kuutekeleza ni bado watu waliweza kutia shaka, lakini hilo limewezekana. Ninasema kwamba ninatumaini kubwa sana tunapoelekea huko, tunaelekea kuzuri, kwa sababu ninaweza kukupa mfano mmoja. Toka kuanzishwa kwa kampuni ya Marini na hata toka iko chini ya TRC, meli ya Sangara haijawahi kufanya tripu nyingi na kwa kiasi hiki na kugombaniwa kama ilivyo wakati huu. Sasa hizo connection yeye anazianzia juu moja huko huko, anazifanya kuanzia huko huko juu, sisi zinakuja kwetu sisi kama watekelezaji. Ndio maana unaona leo hii kwa meli kama Sangara imekuwa na dimandi kubwa sana, na hapo ilipo tunaweza kusema kwamba inataka kuelekea kama kuzidiwa. Mimi kama nikiwa kiongozi katika tawi hili la Kigoma na kwa niaba ya wafanyakazi wote wa tawi la Kigoma, tunaahidi kwamba tutaendesha tawi na tutafanya kazi kwa uaminifu na wala hatutamwangusha CEO Mr. Eric, na tutamuunga mkono kwa asilimia zote, kwa sababu tumekwisha kuona kabisa kwamba lengo la kuweza kuinyanyua hii kampuni lipo na matokeo yameweza kuonekana.
Naam, hiyo ni sehemu ya simulizi ya Kinachofanyika katika tawi la Kigoma, moja kati ya matawi matatu yanayohudumu katika kampuni ya huduma za meli. Tegemea kupata zaidi kutoka hapa Kigoma. Mimi ni Edmund Ruta, Meli TV. Meli TV.